Can get rid of you very fast.
It's a yeah, jo.
No, I didn't say that.
Yeah.
TCL. Hiyo TV inajita.
Inaweza kuwa nini hicho. So hizo ndio story, but wacha tubonge juu ya Ruto. Umecheki story Ruto ameanza ya town hall?
Yeah.
What do you think about it?
Ile kitu najua na town tukiangalia kwa zile nchi ambazo zimeendelea, when they do town halls ni usually ni stories za grassroots. Tuseme kaa ni Orezo, I think itakuwa ni rare sana. Inakuwaga inaanza na huku grassroot. Wale wasee wanajulikana wao ndio wanaweza affect whatever the community kutoka chini. So ni vitu wakisema zinakuwa implemented. Si tena kitu lazima iende kwa whatever Congress or parliament kudiscussiwa. Hizi ni vitu za hapa chini, tuna changes fulani tunataka kufanya hapa, so mnaenda town hall, mnauliza sema swali, mbona hii barabara ilikuwa inafaa kutengenezwa hapa haikutengenezwa? So watu wanajibu hizo maswali ngumu sasa, zile ambazo I think ma representatives wao kwa parliament ama Congress hawaulizi. So I think hivyo ndio hiyo will happen hapa. Nimeshanga kuona Orezo ndio yuko involved. So ukiangalia vile wase tayari waga wameogopa, even MPs, hata au mapolitician tu wa hivi hivi, raia za kawaida bado zimeogopa. So utaenda kuuliza Orezo swali ngumu kweli? But I don't know, maybe it might
Kitu fani ni ama university students hakucheka naye. Ilikuwa kuna swali alikuwa anasema ati wanauma wakipuliza. Nakumbuka kuna boy moja alianza nini yake vi interesting sana. Aliambia president vile, I didn't watch the whole thing because I felt like, unajua, like it's reached a level where the president is just going to lie.
We already know what
Siko ubaya. So niliamua mi nitawatch two snippets. One of the snippets nilicheki ni msee alikuwa anabonga na yeye, akamuuliza like, hey, ni aje buda, hii story ya nini tuna kwani hii story ya nini, I've had the privilege of you being my leader twice, alisema kitu kama hiyo. One as the leader wa my MP, hizo sijui mpaka sijui nilienda chuo the same, sijui naitwa Kamagut. So vile alisema hivyo juu Ruto akasema iko nini, wakati kitu ile smile iko kwa Ruto's face. Then msee akaendelea akasema like, but back in the days when you were nini, the MP, we'd come out to the streets to celebrate. Now when you're president we come out to demonstrate. Unacheki tu look ya Ruto imechange kidogo because anakeep ile smile, but now it's a fake smile. So ama boy walijua vile kudeal na yeye. Kuna boy mwingine pia akamuuliza juu ya like what was so bad about the system, hiyo system ya kitambo ya loans. But one of the things I didn't like ni kuna dem fulani wa, I think wa Strathmore, alifanya that usual African thing ile utu I beg you mpaka akapiga magoti. Why?
What the fuck?
Yeah, kuna dem alimpigia magoti jo. Of course alipiga haraka, but still I was like, you're a university student. If you start treating these leaders that way, how are illiterate people supposed to treat them?
Yeah.
Nacheki like kama huko hapo unapiga magoti, watu illiterate wanafaa kufanya.
Yeah. I think hiyo ndo kitu mi huwaga nimeshindwa na Afrika. Ni Afrika huwaga tunasahau hawa wase wanafaa kukuwa servants, wanafaa kutuserve. Tunaweka
Umeweka kwa pedestal ingine ile.
ingine iko it has nothing to do with disrespect or anything.
Yeah.
Just know that this you are a public servant.
Yes.
Ulichukua hiyo job. Yani job yako is the only job ile sisi ndio tunakutafutia.
Yeah.
Si wewe unatafuta. Wewe umekaa tu chini, si tunaenda kupigia kura. Watu wengine tukitafuta job, si uenda
Yeah, una apply, una upload ka CV.
kuna apply, una upload CV, hii ni kazi tu, si ndio tumekutafutia. Inamaanisha unafaa kututreat sisi na hiyo respect ambayo watu wengine wanakutreat nayo. Hiyo kupiga magoti si sisi tunafaa kufanya.
Yeah.
Si kwa ubaya, it has nothing to do with disrespect, but unafaa kujua sisi ndio tumekuweka hapo. So kuna level fulani ya respect unafaa kuonyesha, but ikikam huku Africa inakuwaga the opposite.
Yeah, yeah.
In fact mnaipeleka borderline sasa. Anyways, yeah, so
Yeah, najua hiyo shit 'cause pia ti hii town hall 'cause iko ina happen KICC, Babu Owino was denied access. Uona feel aje?
Oh, alikuwa anafaa kwenda.
Alitry kuingia 'cause I think as a former university leader, 'cause unajua that's how he made his name, eh?
Yeah. Ah, okay. Yeah. Yeah.
Wonge mwala waingie.
I mean, if you really want to pitisha hiyo message unataka kupitisha, Unaacha kila mtu akuje, and then maswali zile watauliza, if you don't like them, you can just, I mean, you found your way to meander around other questions before and told straight up lies.
Yes.
Tutatengeneza nini kesho, tutafanya hii kesho. Hiyo siku moja kwani ndio imefanya umeshindwa kudanganya?
Yeah.
Yeah, ungeacha tu aingie anyway, but maybe anajua reasons kwa nini.
Yeah, because of course hawezi sema ati it's 'cause Babu uses his gun. Unajua.
Ah, pale kuna bigger guns than you.
Yeah, kuna bigger guns. Alafu hii story ya Babu ni story interesting sana, 'cause ni story moja ile ilifanya nikajiuliza, am I part of the cancel culture or I'm not part of the cancel culture? Because this is the most interesting thing, yeah? Nani waga fan wa Iko Nini sana? DJ Evolve. So tunajua mse akiwa mse hivo mnaweza bonga. So one of the most beautiful things, I think nishataja this before but naenda kutaja tena, right now he can talk.
Oh.
Yeah, Evolve anaweza bonga.